Ni Wasafi FM. Habari kamili.
Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na kamati ya maudhui ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania imetoa maamuzi kuhusu sakata linalomkabili mbunge na kada wa CCM Humphrey Polepole. Sintofahamu imeibuka mkoani Geita baada ya mtoto aliyefariki na kuzikwa miaka 4 iliyopita kuonekana amefufuka huku akirandaranda mitaani. Na maelfu ya watu wameandamana katika miji mikubwa nchini Chile wakishangilia taarifa za kifo cha mjane wa rais wa zamani wa nchi hiyo Jenerali Augusto Pinochet. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Mwanaidi Suleiman. Dar es Salaam. Kamati ya maudhui ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imesitisha kwa muda urushaji wa kipindi cha shule ya uongozi kinachorushwa na runinga ya mtandao wa Polepole Online TV. Hatua hii imefikiwa hii leo wakati kamati hiyo ikitoa uamuzi baada ya kumuita na kumhoji mwanasiasa huyo kuhusiana na tuhuma kadhaa zinazotokana na vipindi ambavyo vimekuwa vikirushwa na runinga hiyo ambavyo kamati hiyo imeona kuwa na ukakasi. Akisoma maamuzi ya kamati, mwenyekiti wa kamati ya maudhui Bwana Hadi Guze amesema kimsingi maudhui ya shule ya uongozi yana mapungufu ya kutofuata miiko ya uandishi wa habari za mtandaoni ambayo kimsingi anatakiwa kufuata miongozo na miiko ya tasnia ya habari.
Kamati ya maudhui inatoa adhabu zifuatazo kwa Humphrey Polepole Online Television. Ya kwanza, kituo kinapewa onyo kali. Pili, kipindi cha shule ya uongozi cha Humphrey Polepole Online kinaamuriwa kusimamishwa kwa muda pindi mmiliki atakapofanya yafuatayo. Ya kwanza, kuwa na wafanyakazi wenye taaluma ya uandishi wa habari, utangazaji ili kuleta ufanisi na tija katika vipindi vyake. Pili, kuhakikisha vipindi vyake vyote vinazingatia sheria, kanuni, misingi na maadili ya uandishi na utangazaji wa habari pamoja na masharti ya leseni yake. Baada ya kuzingatia maelekezo yaliyoainishwa hapo juu, kituo cha Humphrey Polepole Online Television kitatakiwa kutoa taarifa kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ambapo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ikijiridhisha kuwa maelekezo yote yamezingatiwa, kipindi cha shule ya uongozi kitarejea.
Hata hivyo, akizungumza mara baada ya kutolewa kwa hukumu hiyo inayoenda sambamba na onyo kali, Humphrey Polepole amesema.
Kwa uchache sana siku ya leo ya kwamba kazi ya kusema kweli ina safari kidogo, ina safari kidogo, na nadhani kwa mimi ambaye ni mwanachama wa CCM wa imani na ninayeamini katika kusema kweli daima bila kuweka chembe ya fitina ndani yake, na mimi ninayeamini katika ahadi nyingine ya mwanachama wa CCM inayosema nitafanya jitihada kujielimisha na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote. Kwangu mimi hii mitihani midogo. Nitakaa na wasaidizi wangu, tutatafakari hukumu hii iliyotolewa leo na nitawajulisha hatua ambayo itafuata.
Geita. Mtoto mwenye umri wa miaka 11 mkazi wa kijiji cha Ngemo kata ya Ngemo wilaya ya Mbongwe mkoani Geita amezua taharuki baada ya kuonekana hai tena baada ya kufariki miaka 4 iliyopita. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake hii leo, kamanda wa polisi mkoa wa Geita, kamishna msaidizi wa polisi ACP Henry Mwaibambe amesema mtoto huyo aliyefahamika kwa jina la Leonard Morisha alifariki Juni 27 mwaka 2017 na kuzikwa kijijini kwao Ngemo. Kamanda Mwaibambe amesema kilichowashangaza watu ni kuonekana tena hai katika kijiji cha Segesa wilayani Kahama Oktoba mwaka jana akiwa anarandaranda mitaani kabla wazazi wake hawajampata na kumtambua Disemba 12 mwaka huu. Katika maelezo yake, ACP Mwaibambe amesema mama wa mtoto huyo aliyefahamika kwa jina la Teresa Lusolela amethibitisha kuwa huyo ni mtoto wake, na baada ya jeshi la polisi kufukua kaburi hakukukutwa na sanduku wala vipande vya kanga ambavyo mama amedai walimzika navyo miaka 4 iliyopita. Katavi. Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso amesema shughuli za kilimo lazima ziendane na upatikanaji wa huduma ya maji safi Salama na uhakika kwa wananchi wa eneo husika. Waziri Aweso amesema hayo akiwa ziarani jimbo la Kavuu lililopo wilayani Mlele mkoani Katavi, akiwa ameambatana na mbunge wa jimbo hilo ambaye ni naibu waziri wa Katiba na Sheria Godfrey Pinda. Waziri Aweso ametembelea upanuzi wa mradi wa maji kutoka Maji Moto kwenda vijiji vya Ikulwe, Luchimwa na kitongoji cha Kasima wilayani Mlele mkoani Katavi. Aidha, Aweso amewataka wataalamu wa maji kuweka gharama nafuu za muunganisho wa maji kwa wananchi ili kutokwamisha kupata huduma hiyo muhimu. Dar es Salaam. Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi jijini Dar es Salaam imekubali kupokea sehemu ya hati ya ukamataji mali ya mshtakiwa wa kwanza Halfan Bwire Hassan kwenye kesi namba 16/2021 ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi iliyomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake. Nyaraka hiyo imepokelewa leo Disemba 17 na mahakama hiyo mbele ya Jaji Joachim Tiganga aliyesikiliza kesi hiyo wakati akitoa maamuzi madogo dhidi ya mapingamizi ya upande wa utetezi juu ya kupokelewa kwa hati hiyo kama kielelezo cha ushahidi wa shahidi wa nane wa Jamhuri SP Jumanne Malangahe. Mbali na Mbowe na Hassan, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Adam Kasekwa na Mohamed Abdillah Ling'wenya ambao waliwahi kuwa makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Jaji Tiganga amesema amepokea ukurasa wa kwanza wa nyaraka hiyo na hajapokea ukurasa wa pili wa nyaraka kwa kuwa una mashaka. Pwani. Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira NEMC limesimamisha mradi wa uzalishaji chumvi unaofanywa na mwekezaji Nasir Saleh uliofanyika kwenye mpaka wa hifadhi ya wanyama ya Saadan katika kijiji cha Buyuni kata ya Mkajuni mkoani Tanga. Mkurugenzi wa NEMC Mhandisi Dr. Samuel Gwamaka ametangaza uamuzi huo baada ya kutembelea eneo hilo lenye ukubwa wa ekari 150 na kuona uharibifu mkubwa uliofanywa na kusababisha athari kwa watalii, wasafiri pamoja na wanyama. Dr. Gwamaka amesema mwekezaji alianzisha mradi huo bila kufanya tathmini ya athari za mazingira zitakazotokana na mradi huo, kwani awali eneo hilo lilikuwa linatumiwa kama mapumziko ya wanyama jamii ya tembo, na kwamba hata mitaro iliyochimbwa pembezoni mwa barabara imekuwa na athari kwa miundombinu kwa ajili ya kufikika hifadhi ya Saadan. Dodoma. Waziri Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi George Simbachawene amewataka baadhi ya wamiliki wa magari binafsi ambao hawana uzoefu wa kuendesha magari kuajiri kwa muda madereva wenye uzoefu wakati huo sikukuu za kuelekea mwishoni mwa mwaka ili kuepusha na ajali. Akizungumza katika Baraza Kuu la Wafanyakazi wa Wizara ya Mambo ya Ndani lililofanyika leo jijini Dodoma, Waziri Simbachawene amesema kuwa watu ambao ni wamiliki wa magari lakini hawajawahi kuendesha umbali mrefu na kwa muda mrefu wajitahidi kufanya hivyo. Waziri Simbachawene amesema kuendesha kutoka nyumbani kwenda kazini na kurudi nyumbani hakumfanyi mtu kuwa na uzoefu wa kuendesha umbali mrefu, na kwamba kama kuna mpango wa kusafiri safari ndefu ni vizuri kuajiri dereva wa muda aachwe aendeshe huku mmiliki akikaa kiti cha pembeni, kwani bado watu watajua kuwa nani ni mmiliki halali wa gari husika. Tabora. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameupongeza mkoa wa Tabora kwa taarifa ya ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kukusanya shilingi bilioni 13.8 sawa na asilimia 51 ya malengo waliojiwekea ya kukusanya shilingi bilioni 26.9. Aidha, amemweleza mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Dr. Batilda Buriani kuzifuatilia kwa karibu halmashauri ya mji Nzega na halmashauri ya wilaya ya Nzega kwa kuwa ziko chini kimakusanyo. Kwa mujibu wa Waziri Ummy, halmashauri ya mji Nzega wamekusanya asilimia 34, wakati halmashauri ya wilaya ya Nzega wamekusanya asilimia 39 tu mpaka hivi sasa, kiwango ambacho amesema ni cha chini ikilinganishwa na halmashauri zote za mkoa wa Tabora. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Chile. Maelfu ya watu wameandamana katika mitaa ya mji kadhaa nchini Chile kufuatia taarifa za kifo cha mjane waliyekuwa rais wa nchi hiyo Jenerali Augusto Pinochet, Bi Lucia Hiriart. Taarifa za kifo cha Bi Hiriart zimekuja siku chache baada ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa nchi hiyo unaotarajiwa kufanyika kesho kutwa Jumapili. Maandamano haya ya furaha yanatokana na kumbukumbu mbaya Walionayo wananchi hao kutokana na utawala wa Bwana Pinochet ambaye anatajwa kuwa mmoja ya viongozi katili ambaye ametawala taifa hilo kati ya mwaka 1973 na mwaka 1990. Katika kipindi cha miaka 17 ya utawala wake, Jenerali Pinochet anadaiwa kutekeleza ukandamizaji mkubwa wa haki za binadamu ambapo takriban watu 3,000 wameuawa au kupotea katika mazingira ya kutatanisha wakiwa mikononi mwa serikali. Lilongwe. Serikali ya Malawi imepanga kuja na agizo ambalo linawataka watumishi wote wa idara muhimu za umma kupata chanjo ya kukabiliana na makali ya ugonjwa wa Uviko 19. Waziri wa afya nchini humo Khumbize Kandodo Chiponda amesema hatua hiyo inalenga kuongeza idadi ya watu waliopokea chanjo ya Uviko 19 kutokana na kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa huo. Kumekuwa na ongezeko la maambukizi ya Uviko 19 katika kipindi cha hivi karibuni ambapo kwa wastani wa zaidi ya watu 300 wanabainika kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo, tofauti na hapo awali ambapo maambukizi kwa siku yalikuwa chini ya watu 20. Kinshasa. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza kudhibiti kabisa mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Hatua hiyo ya serikali ya Kongo imekuja baada ya kupita siku 42 bila taarifa ya kuwepo kwa mgonjwa yoyote wa Ebola. Waziri wa Afya Jean Jacques Mbugani amesema watu 6 wamefariki dunia katika kipindi chote cha mlipuko ambapo kimeshuhudia watu 11 wakibainika kuambukizwa Ebola. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari kutoka hapa Wasafi FM. Mimi ni Mwanaidi Suleiman. Nikutakie jioni njema.